Kocha Yanga Nasredine Nabi amefungiwa michezo mitatu na bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara mara baada ya kukutwa na makosa ya kukiuka kanuni kwa kuweza kuwafokea waamuzi, jambo ambalo limeweza kusababisha bodi ya Ligi ya Kuu ya Tanzania Bara kumfungia kocha huyo kukosa michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha Nasredine Nabi mara baada ya kufungiwa katika michezo mitatu, hivyo ataikosa michezo miwili ya Ligi Kuu na mmoja ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Kurugenzi FC. Hivyo michezo mitatu ambayo Nabi ataikosa, mchezo wa kwanza utakuwa ni Disemba 4 ambapo ni kesho kutwa Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons. Huo utakuwa ni mchezo wake wa kwanza. Lakini mchezo wake wa pili utakuwa ni Disemba 7 dhidi ya Namungo, mchezo ambao ni mgumu kweli kweli kwa Yanga na ni mchezo ambao Yanga watakuwa ugenini Lindi kucheza dhidi ya Namungo, mchezo wa Ligi Kuu. Huo utakuwa ni mchezo wake wa pili Nabi kuukosa. Mchezo wa tatu utakuwa ni mchezo dhidi ya Kurugenzi FC, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambapo Yanga ndio mabingwa wa michuano hiyo. Hivyo Nabi ataikosa michezo hiyo mitatu. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo wa pili utakuwa ni dhidi ya Namungo na mchezo wa tatu ni dhidi ya Kurugenzi FC. Lakini pia kwa upande mwingine kocha Nasredine Nabi, ukiachana na kocha Nasredine Nabi, lakini pia kuna mchezaji wa Simba kama Gadiel Michael ambaye pia amefungiwa kukosa michezo mitatu kulingana na yeye kukutwa na hatia ya kutumia unga kunyunyizia uwanjani katika mchezo wao uliopita dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huo Simba walitoka sare kwa bao 1-1. Kwa hiyo ukiachana na Nabi, mchezaji mwingine ambaye amepewa adhabu ni Gadiel Michael. Kwa upande wa mchezaji kama Faisal Salum ambaye pengine watu walitarajiwa angeweza kufungiwa na kupewa adhabu, yeye hajapewa adhabu. Hivyo Nabi ataikosa michezo mitatu ya Yanga ambayo wanaenda kucheza mbeleni.